Mwanaume ni kiumbe ambacho hakitaki kelele, hata kikosea, nenda in polite way, hata kama kosa lake liko wazi, hatakagi kelele. Ukimpigia kelele anakugeuzia lile kosa linakuwa la kwako. Ndio maana nilikwambia hata Mungu mwenyewe aligeuziwa. Wakati anamuuliza Adamu, umekula? Akasema a, mambo ya kufokeana haya mimi sitaki. Nimefanyaje? Umekula? Akasema sio mimi, yule uliyemleta. Maana yake makosa na wewe umeshiriki. Lakini Mungu angesema Adamu, hey, unaendeleaje? Salama. Vipi? Sijakuona tunapokutana, umepitia kale kama tunda. Yaani angeongea in polite way, angemwambia ya mzee, nikapitiwa nikakuta tu ameleta tu kweli tukara, shida isingekuwa mbaya, lakini ile kumwambia umekula wewe, akamgeuzia kesi akamwambia ni wewe yule uliyemleta ndio kasababisha. Huyo ndio mwanaume. Wamama mnaoishi na wanaume, hicho kiumbo nachokaa nacho, hata kosee kiasi gani, tumia tu lugha ya upole, kwa sababu ukilisha rogwa kikarogeka. Yaani mtu makosa yanajulikana, halafu nianze kusema darling. Ai, kama umeamua kuishi na kiumbe hiki lazima ufanye hivyo, hakuna namna. Nikasema hakuna kitu kinaumiza kama kujua. Vitu vingi tunatafuta kujua, lakini tunatafuta pressure. Vingine Mungu anatuficha ili tuwe salama. Kuna watu niwahi kusema siku moja, ukiona kichwa cha mume wako ni saa 10 kasoro, usihangaike na simu yake. Usihangaike nayo, kwa sababu unachokitafuta ni pressure. Unatafuta kujua kitu ambacho kitakuumiza. Wewe unajua kabisa mume wangu kichwa chake mbofu mbofu, hakijakaa sawa, Yesu hajakikarabati bado. Message inaingia, unasema nani? Nani? Wewe omba Mungu akulinde, mlee watoto salama, mfike mwisho wa safari. Wakasema mchungaji, hapana, unafanya watu wawe waovu. Hapana, mimi sina shida na huyu muovu. Huyu muovu kashaharibika tayari, lakini nakuprotect wewe, wewe ambaye umejilinda, umejitunza, usiharibike pamoja na mharibifu. Ndio wewe, Mungu amekupa neema ya hofu ya Mungu ndani yako, hutoki nje, uhangaiki na mipango ya kando, unamwabudu Mungu, unatunza familia. Lakini bahati mbaya umepewa Boko Haramu huyu ndio mume wako unaishi naye, kichwa chake hakijatulia, kina pepo la kutokuridhika. Yaani amejifanya hapa Kenya ndio tester, yaani ni wa kutest kila mahali. Mpaka unajiuliza, Mungu, ulinipa mume, ulinipa tester, alafu unakuja kufuatilia simu yake, utafute matatizo wewe. Ha, mchungaji, lazima nijue, lazima nijue. Kujua kuna gharama, kuna gharama kujua. Unajua wakati mwingine usalama wako ni kwa sababu kuna vitu hujui, lakini ukijua vitakuumiza. Ndio maana nilisema siku ile Michelle, kama nakumbuka, nikasema tulikuwa kule kwa nani?
Kwa sababu wanaume, nilisema juzi hapo, mwanaume akishaoa, si umemwona kijana wangu pale ameoa eh? Wanaume wengi akishaoa, lakini naamini wewe hutakuwa hivyo, kwa sababu nimekupigilia na nondo hizi, kama kweli hutabadilika. Binti, mna namba yangu, utaniambia, nitamfuata kutoka Tanzania. Hata kama sina leo nitapita ya Namanga, nije tu. Wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu, ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Ghafla unashangaa tu, ghafla mikono imekatika. Wanafika nyumbani, anaanza kusema nataka kuoga, kwa hiyo nipeleke maji bafuni. Kwa hiyo mikono we tayari imeshaenda. Sasa kaniletee hiki, kaniletee hiki. Yeye ameshakaa, mikono hana, kila kitu hana. Kabinti ka watu ndo kufanya kila kitu.
Wanaume, tunza mkeo. Huyo ndio partner wako, ndio mtu wako wa. Unajua kuna wengine wanahamisha upendo kwa watoto. Watoto ni wapita njia. Watoto ni kama shule. Anaingia la kwanza, anasoma na hitimu kidato, anaenda. Mitoto itafika hapo nyumbani, utailea, utaisomesha, itaoa. Kwa mfano sasa hapa kabinti yako kalikuwa kwa kwao. Leo amekabeba, nimeona baba yake anasikitika. Ndo kanaenda hivi. Hasa kama alikuwa anakategemea kenyewe, chota maji, fua, kameenda. Watoto ni wapita njia, lakini huyo mwenzako ndio wa kwako wa kufa na kuzikana. Mwoneage huruma. Amen. Sisemi napowasema sana wanaume, namaanisha
Bora uolewe na mwanaume mwenye sura kama ngumi, lakini ana sifa mbili, ana Mungu, ni mchakalikaji, kuliko kutafuta hao mahendisamu mnaowataka nyie. Wanavaa suruali milegezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, hawana shughuli ya kufanya, hawana kazi za kufanya. Raha ya mwanaume aombwe matumizi.
Jesus.
Usifikiri ukimfokea mkeo amenyamaza, hamna, humsikii tu. Yaani ukimtukana akikutupia jicho hivi, kuna neno aliloliongea. Shukuru Mungu hujalisikia. Hanyamazi kwa sababu na yeye kuna utawala. Kwa hataki kukurushia neno litakalosikika, anajua atawasha moto usiozimika. Kwa anakurushia kimya kimya. Yaani unaongea wewe mjinga kabisa, moyo anakujibu, ningekuwa mjinga usingekuja kunioa. Uliniona niko wise, niko na akili, niko safi. Kama ni mjinga, Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni mjinga, maana yake wewe ni mjinga mwenzangu tunayefanana.
Jesus. Jesus.
Bora ubebe kamama kana sura ya kijeshi, kana sura ya baba, yaani kana sura fulani hivi imekaa mkao ambao haivutii sana, lakini kako na sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza tulisema bora ubebe mama aliyekosa sura ila ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu ndani yake, ni mama anapenda ibada, ni mama anapenda maombi, ni mama wa kiroho, ni mama ambaye roho ya unyenyekevu na utii iko ndani yake, ila amekosa sura. Tukasema ya pili, bora ubebe huyo mama mwenye sura haieleweki vizuri, lakini ni mchakalikaji, yani anajituma kufanya kazi, anapenda kutumika. Kama ni biashara anafanya vizuri, kama ni kwenda mkazi ana masaa yote 8, anajituma, analeta dora nyumbani, achilia mbali sura yake. Lakini tukasema hata kama amekosa sura, lakini pia ndani yake awe na moyo wa unyenyekevu. Si unajua kuna watu wamekosa sura na unyenyekevu hana. Yaani anakufanyia kiburi mpaka unamwangalia unasema hivi na sura hii kweli?
Bora unyanyasike kwa mume mwenye hela. Unajua mume mwenye hela hata akikupiga kofi aliumi sana, angalau limetoka kwa mwenye hela. Alafu namkuta mwanaume maisha magumu, alafu anakutwisha na ngumi nayo.
No.
Na ngumi ya asiye na hela inauma, maana imekoma.
Wanaume, yeye ni mke wako hana sura. Sura ipo kwenye pochi yako. Una uwezo wa kumfanya kaonekana kama mbunge. Ni wewe. Lakini ukitaka endelee kuvaa zile nguo zinauziwa kwa paza sauti speaker, zile zinauzwa 500, 500, mbao, 50, 50. Alafu unataka mrembo wako aonekane mrembo kwa 50.
Mrembo anaonekana mrembo kwa nguo ya kushushwa na kijiti. Inachukuliwa inashushwa. Yeye unataka kuonekana mrembo kwa nguo ya kuinama? Aonekane mrembo kwa viatu vya kufananisha, kwamba nimekukuta kimoja, kingine, kingine. Alafu unasema eti ho, nafikiri nilichelewa kuchagua, si nilikosea kuchagua. Haujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Hako kabibi wakipewa wengine utapoteana. Utapoteana. Wakipewa wanaojua kutunza mke, utapoteana. Amen. Nawaambiaga tukiwa kwenye semina zetu wanaume, naambia mwanaume usikubali mwanamke kujitunza mwenyewe. Ile ni chombo yako. Mke wangu mimi ni mfanya biashara. Anauzaga michere, mfanya biashara mkubwa tu. Ana hela. Lakini nimwambia una nafasi ya kudeka kwangu kama mumeo. Ukiona kuna kamama kamepita na kagauni, cheka, mwambie nakulipa kesho. Baby, sweetheart, kuna gauni zimetoka. Zinauzwaje? 30,000 ya Kenya. Namwambia hiyo hapo M-Pesa kanunue. Na yeye anapita mbele yake. Cheka. Sasa ulikuwa unanitishia, unafikiri mimi mjane? Ndio. Kuna wakati sijisikii raha, nakuta amesuka amependeza, sasa kakusuka nani? Sasa si pesa zangu. Na mimi niko wapi? Eh? Mimi napaswa nikusuke upendeze ukae.
Una wanawake hawajulikani. Ndugu, unafikiri utamaliza wanawake wote? Utamaliza? Huwezi. Ndio maana ulitembea na weusi ukaona hamna kitu, ukatafuta weupe ukaona mateso matupu, ukatafuta wanene ukaona shida tupu, ukatafuta twembamba ukaona hii hamna kitu, unajua mwisho utamaliza wanadamu, tutakufumania na mbuzi. Maana hili pepo lililokukamata sio la kawaida. Wewe hujaona kijana mdogo, jana nimesema unashughulika na mimama, mimama kabisa, na meno yameng'oka, unaliita baby. Baby hilo lishangazi kabisa, limama lilicheza na wazee wako, wewe ndio unapasha viporo. Ndio maana vijana wa siku hizi unamwangalia kijana umri miaka 20 na kitu, sura 57. Unajiuliza huyu mbona kazeka kabla? Atakosaje kuzeka na mimama nayo rara nayo hii? Mimama mijane ilishafiwa, yeye ndio mume wao mpya. Kijana oa, bado najipanga. Kijana oa, bado. Kumbe yuko na limama. Haliwezi kumzalia, haliwezi kutuletea wajukuu. Unachimba madini yanaenda kwa limama. Nikihubiri hapo nasema ya mchungaji, huna kazi ya kufanya. Hiyo nayorekebisha kichwa chako ni kazi ndogo. Hii kazi ilibidi nifungue ofisi ya kurekebisha watu vichwa vimepinda, ili mwe mnaingia mnalipia. Lakini sasa Mungu ameileta injili hii live, ikujie bure kabisa, itengeneze.
Sicheze na hisia za mabinti. Mabinti Mungu aliwajalia kupenda. Akipenda habakizi, anaingia mzima mzima na viatu vyake na sendo na mawigi na kila kitu, anaingia kwenye moyo wako chwa. Akiingia kwenye moyo wako anatamani apate amani, anatamani akute moyo ni mweupe. Anashangaa ameingia kwenye moyo wako chwa, anakuta na mawigi mengine yapo na sendo zingine, na anajiuliza hizi ndo ziliingia saa ngapi tena? Ndio maana wanaume tunakufa haraka. Utaweka sendo ngapi moyoni? Utaweka mawigi mangapi moyoni? Utaweka, umekusanya kijiji.
Unakuja kanisani na wewe unarembua macho kama unakufa kesho. Haleluya. Wakati unajijua unatapeli mioyo ya mabinti wengi, umeharibu watoto wa watu, umewapotezea future zao, umeharibu wengine wanawakataa na wanaume wa kweli kwa sababu yako wewe tapeli. Wanakuja watu wanasema, binti naomba nikuoe, anasema oh, umechelewa, nina mtu wangu tayari. Kumbe binti unataka kudate na Boko Haram. Yaani jitu katili, halina Mungu, halina hofu ya Mungu, lipo linachomekea, linakuwa simati, kumbe tapeli. Lina misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu, sijui nini, misamiati yote ya kitapeli. Paka binti anasema Mungu amenijalia kwa kweli, mtu anayetaka kunioa jitu la maombi. Kwa kweli
wewe
zipimeni hizo roho kama zatokana na Bwana. Usitishwe. Sio kila dishi unaloliona juu ya nyumba ndani yake kuna TV. Mengine ni madishi tu ya kutishia watu. Wanapohesabu wenye TV kwenye mtaa waseme 1, 2, 3. Kule ndani hakuna hata ka TV kachogo. Wako watu wana